Wabongo wameingia kwenye 18 za Vannesa Mdee, mke mtarajiwa wa Rotimi Mama 7, ambaye kwa sasa ametulia zake Marekani huko na familia yake, lakini bado Wabongo wanaendelea kumfuatilia, wanaendelea kumdisi maneno maneno kibao. Ni jambo ambalo linazidi kumkera Vannesa Mdee na imefikia stage mpaka kututoa akili Wabongo, japokuwa amesema sio wote, ila kuna watu ambao da kweli kabisa mnatakiwa mkae chini, msome vizuri kabisa ama muelewe vizuri kwamba mambo mnayoyafanya sio sahihi. Unajua Vanessa mara nyingi sana huwa ananyamaza, lakini ukimuona ameongea basi jua kwamba amekerwa, na ndio maana hata Zari huwa anatufananishaga na mende, ama huwa kabisa anasema kabisa nyinyi wabongo ni watu ambao da. Kwa hiyo hata Vannesa Mdee naye ameshaona kabisa kwamba ni sisi, yani sisi ni watu ambao tunahitaji maombi kweli kweli. Eti watu wanamdisi Vannesa Mdee kwa kuongea Kiingereza, wanamwambia anaongea Kiingereza cha sana, eti anajishaua anajidai. Kwa Vannesa Mdee amewaendea kwenye Insta story yake na kuwasema kweli, kuwapa kichambo cha hali ya juu wale wote wanaomdisi kwamba yeye ati anaongea Kiingereza sana. Sasa kama mtaka ongee kitu gani? Unajua Vannesa Mdee ni mtu ambaye yani short amebarikiwa mwenzetu, lugha zote ziko kichwani. Kwa chambo la Vannesa Mdee ni wale wanaomsema anazungumza sana Kiingereza. Yupo zake Marekani, lakini ni mtu ambaye unajua ana mashabiki wengi. Kwa sometimes anatumia lugha yoyote ili mradi kila shabiki iweze kumfikia. Kwa mara nyingine anatumia Kiingereza, mara nyingine anatumia Kiswahili, lakini anapotumia Kiswahili wabongo wananyamaza kimya. Ila akiongea Kiingereza ndo hapo watu wanaanza kusema oh, unajifanya Marekani, baada ya kwenda huko tu ndo unajifanya kuongea sana Kiingereza. Kwa ni jambo ambalo Vannesa Mdee ameamua kabisa kutushusha akili. Anakumbuka Zari huwa anatuitaga sisi mende, anatufanisha na mende kwa sababu ya mambo kama haya. Zari huwa anakerwa sometimes mpaka yani anaamua kabisa kututusi kwa sababu sometimes kweli kabisa wabongo tunakuwa tunazingua. Kwa Vannesa Mdee ameona asinyamaze. Unafahamu kipindi kile hata Mange Kimambi aliingia kwenye 18 zake akawa anamwambia kwamba oh, yani akawa anamshauri kwamba aachane na hizo kuzilaza nywele zake nini. Baadaye Vannesa Mdee akamjibu kwa ule wimbo wake wa chokochoko. Maneno maneno nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa akaachia huo ujumbe kwenda kwa Mange Kimambi. Mpaka leo hii hatujamwona Mange Kimambi akizungumza tena kuhusiana na hilo, huku akisema kwa kuwa mume wake anapenda hivyo basi inatosha, sio lazima na wengine mpende. Lakini baadaye tukaona alikuja kubadilisha hair style yake, japokuwa sasa hivi tunamuona bado anaendelea na zile edge zake, lakini ni kawaida kila mmoja na kile ambacho anakipenda zaidi. Kwa unaweza ukaongea wewe, lakini mwenzako kwa kuwa anapenda haoni baya, basi yani ni kwamba utatwanga tu maji kwenye kinu. Kwa Vannesa Mdee ameingia kwenye Insta story yake, na ukiachana na hilo bana, aliingia Insta live pia. Kwenye Insta live akawa anazungumza na mashabiki zake. Kuna shabiki mmoja akamwambia umezeeka, yani alikuwa anamwambia umezeeka. Kwa Vanessa akamwambia sio tusi wala imfanyi mtu kujisikia vibaya au kumkosesha raha kwa namna yoyote. Alisema kwamba kuna mtu kasema nishazeeka. Kuzeeka ni faraja yangu, hilo sio tusi kabisa, wala hata hunitingishi. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Kwa Vannesa Mdee ukiachana na hilo, ameingia tena kwenye Insta story yake na kuzungumza ama kuwachamba wote ambao wanamwambia yeye anazungumza sana Kiingereza. Ametoa kichambo, yani kweli kabisa amekerekwa na amechamba kwa Kiswahili ili kila mmoja kiweze kumwendea kabisa. Ameshindwa kuchamba kwa Kiingereza kwa sababu wabongo hao wao ndo wanamdisi kwa Kiingereza. Na sio kwamba waelewi, sometimes wanaelewa, sema tu ndo vile kwa ameamua kuwachamba kwa kuwa ni analenga wabongo ndio iwafikie, kwa ametumia Kiswahili ambacho ni lugha yetu kabisa, kwamba tutaelewa kile kitu ambacho anakimaanisha. Tena kwa hasira zaidi mpaka amejikuta ametumia lafudhi ya Kipare kama kabila lake ama ya Kichaga. Kwa hiyo ndo hivyo anakuambia Watanzania mnakuwa na gubu. Kwa Vannesa Mdee naye ametuona sisi tuna magubu jamani. Zari alituita sisi, ametufanisha na mende, lakini huyu anatuambia kwamba tuna gubu, japokuwa amesema sio wote, ila kuna baadhi wanakuwa na gubu. Kwa hiyo anasema acheni mindset za kijinga zinaleta umaskini. Hata Zari mara nyingi huwa anapenda sana kutuambia hivi kwamba tuendelee kwa sababu ya dhana ambazo tunazo kichwani. Kwa anasema acheni mindset za kijinga zinaleta sana umaskini. Mtu akizungumza Kiingereza, Kichina, kinini, sini chake, anataka wafikie watu wake. Bana, mi mbona huku ndani naongea Kiswahili mara kibao. Yaani unajua hapa namnukuu Vanessa alivyozungumza, nakwambia mi mbona huku ndani huwa naongea Kiswahili mara kibao. Hamnisemi chochote kile, yani hamnisemi. Ila nikizungumza Kiingereza mnataka kuanza kunipanda kichwani. Ya nini? Mna matatizo, hata nyie mnao complain, sio kwamba muelewi. Mnaelewa vizuri sana. Jiongezeni.
Kondo hivyo alisema kwamba Tanzania tunagubu na tuache mindset za kijinga kabisa kwa sababu zinaleta umaskini. In case hata kama mtu akizungumza Kiingereza, azungumze Kiswahili, azungumze Kichina, azungumze Kipagani, kinini, ndini chake yeye ameamua kutumia lugha ili kuwafikia watu wake. Sasa sisi kinachotukera ni kitu gani? Bana, na mbona mara nyingi sana anazungumza Kiswahili? Akizungumza Kiswahili mnakaa kimya, akizungumza tu Kiingereza watu mnataka kuanza kumpanda kichwani, mara hili mara lile. Kwa wanasema kwamba tujiongeze na mambo mengine kama hayo, yani tujiongeze kabisa kwa sababu bado akili zetu zinahitaji kubustiwa. Yani tukae chini kabisa, tufikirie kwa makini kwamba haya tunayoyafanya kweli hivi kweli mpaka Vannesa Mdee amekuja kutuchamba. Sometimes tunamwambia Zari ni mtu ambaye yeye ndo anagubu, lakini muda mwingine linapotokea hili kwamba wabongo tena tunazidi kupewa vichambo, basi hapa shida kweli kabisa itakuwa ni kwetu kwa wabongo sisi, na si kwamba ni utani, ni kweli kabisa. Kwa hiyo watu wengi pia wamecomment kwa sababu hizi video zinasambaa kweli huko mtandaoni, kwenye peji za udaku zimemweka kikao, zimemweka mtu kati hapo kwamba jamani Vannesa Mdee ametuchamba. Anasema jamani, sisi ambao tunamwambia anazungumza sana Kiingereza, anatuambia tunagubu kondo hivyo. Watu wengi sana wamekuja hapa wamecomment, wanasema pua yake kama filimbi ya mapiano jamani. Wanasema nafikiri angechamba kwa Kiingereza ingependeza zaidi. Huyu anasema tatizo Kiingereza wakijui ndio maana kinawapa hasira. Mwingine alicomment akasema binadamu tuna roho mbaya sana, acha mtu aongee lugha atakayo, mimi ndo nisije sikia takataka, ananizoea sijui amemaanisha kitu gani. Yeye anasema sawa ndo aongee na sisi huku kavaa blouse ya kitambaa cha taulo, sijapenda napo jamani. Wewe anasema kwanza neno wa Tanzania mnakuaga tayari kisha kutenga huyu. Sijajua maanisha kitu gani. Mwingine aliyosema hapa kaongea kwa lugha ya Kipare sasa. Kwa lafudhi ya Kipare. Wewe anasema hata mimi hii inanifanya nishindwe kuongea English yangu niliyoipata kwa shida. Kwa kweli bora hata unyamaze. Wewe anasema hapo unazungumza Kipare. Kwa kweli Vannesa Mdee mpaka amejikuta anatumia sasa ile lafudhi ya Kipare. Unajua sometimes mtu ukiongea kwa hasira ama nini unajikuta yani hivyo swaga zinaisha kabisa, unakuwa the origin you, unaona. Huyo hapa alisema ila Vanessa kaanza kuongea Kiswahili kama cha Zubeda wa Mzee Abdul. Mwingine akasema kaamua ongee Swahili ya chuga, mkizingua anawazingua. Sasa huyo anasema kwa kweli wa Tanzania tumejaa unafiki sana. Hapo angekuwa na Rotimi na hajui Kiingereza pia wangekusema. Huyo anasema kweli yani Watanzania sisi tunapenda wote tufanane. Kama hujui hujui tu, mwenyewe naanza kuongea kiyeye, maana hata kijijini kwetu wanalalamika anavyoongea Kiswahili. Huyo anasema ila sisi watu wa kaskazini tuna tabu sana. Hata uende Ulaya lafudhi yetu haibadilikigi. Anasema kwamba ujue muda mwingine stress za maisha zinatufanya tuonekane wa ajabu sana. Ila sisi wa Tanzania hatuko hivyo, ni basi tu. Kwa hiyo ndo hivyo. Anasema Kiswahili anyway. Huyo anasema lafudhi ya Kichaga kabisa, binadamu wachawi wengi, ishi wewe unavyotaka maidada. Wanasema kwa nini aongee Kiingereza wakati kwao ni milimani huko Upareni unapanda kwa kuinama. Kwa ndo hivyo. Huyo anasema upo Ulaya bado unalala. Jamani, anyway. Huyo anasema hapo muongee Kiswahili tumemuelewa. Asituchanganye bana. Kwa wengi sana wamependa hata Vannesa Mdee alivyochamba pia kwa Kiswahili. Huyu anasema angetublock wa Tanzania wote tuliomfollow akabaki na wazungu wake, maana sisi hatuna jema hapo, amesha tukasilisha. Kwa nini katusema? Sasa ndo wale wale ambao wanafanya makosa afu hawataki kusemwa. Kwa hiyo ndo hivyo. Wanasema hajui kuchamba, yani mwenyewe kajitahidi kweli. Kwa ndo hivyo anasema kweli una hasira hadi umechamba kwa lafudhi ya Kichaga kabisa. Kwa huyu ni Vannesa Mdee jamani, anasema sisi tunagubu sana, tujiongeze. Mtu kuzungumza lugha ambayo anaitaka sio kesi, kwa sababu anahitaji yeye iweze kuwafikia watu wake. Sasa kwani sisi shida yetu ni nini? Mbona akiongea Kiswahili tunanyamaza? Na sio kwamba akiongea Kiingereza watu hawaelewi, ni basi tu yani kutaka kumchokoza. Kwa Vannesa Mdee ametuambia sisi tuna gubu, I mean, kumradhi, gubu na tujiongeze. Haya mengine hata hayafai. Yani tumekuwa na mindset za kijinga zinazotufanya yani tunakuwa na yani ni Tuna complain sana, tunakuwa na mindset za kijinga zinazoleta umaskini. Yes, kwa hiyo huyu ni Vannesa Mdee. Tunakula vichambo kwa Zari, tunakula vichambo kwa Vannesa Mdee. Jamani, bado tu hatusikii. Yaani achilia comment yako hapo, laiti kama wewe ungekuwa Vannesa Mdee alafu hayo yote yanakufikia, kweli ungenyamaza? Ama kwa Vanessa umeona ni halali kabisa yeye kuzungumza jambo ambalo anakerwa nalo? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.